Wanahabari, nimeambatana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama alivyomaliza kutoa taarifa punde, na leo tumeshuka huku mahali ambako ndiko sasa wapokeaji wa mali za wizi wanakofanyia biashara. Kwa hiyo nimeona badala ya kwenda kule kwenye ofisi zangu ya mkoa, nimeshuka hapa wilayani, na nilitaka muone hizi mali zote zinazoonekana hapa chini ni mali ambazo zimepokelewa na wale tunawaita wapokeaji wa mali za wizi au receivers wa stolen properties, ambazo kwao wanatengeneza soko. Wakitengeneza soko, kwa hiyo wanawatuma wale wezi, kwa kuwa tayari wanajua mahali kwa kuuza kupo. Na unaweza ukaona mzigo mkubwa huu, kwa mfano kutoka hapa mpaka alikosimama mkuu wa kituo pale, ni mtu mmoja tu huyo ambaye ni mpokeaji maarufu wa mali za wizi. Na kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, tuko kwenye operation kubwa lakini endelevu. Leo ni siku ya 4 tangu nilipotoa iliyopita. Leo nimekuja kuwaonyesha vifaa mbalimbali ambavyo vinaibiwa sasa kwa kufunguliwa yale magari, alafu wanafanya ni spare parts ambazo wanaingiza kwenye maduka yao ya used. Tuendelee kusema kwamba hatukatazi mtu yoyote kufanya biashara ya hizo spare. Tunachotaka mtu anayefanya biashara hiyo ya spare awe na leseni halali, au anaagiza nje, lakini apitie kwenye bandari zetu, atuonyeshe documents ambazo ameingiza mali husika. Lakini hii habari ya kuchukua gari ya mtu alafu anaiscraper, kwa maana ya kukatakata vile spare mbalimbali za magari alafu wanaingiza kwenye maduka yao, ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Ni wizi kama wizi mwingine, lakini ni kitu kinacholeta kero na taharuki kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema, tuko kazini, tunaendelea na kazi hii usiku na mchana, na nimshukuru pia Afande Inspector General wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, ameniletea makamishna wawili ambao tumeungana nao kuanzia hivi ninavyoongea, watakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa maelekezo tukiwa pamoja. Lakini ninachosema ni kama ulivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam si salama kwa wezi, lakini kwa watu wote wasiotaka kuishi kwa kufuata sheria, mkono wa sheria utakuwa juu yao. Na niseme tu hawa ambao tumewakamata wako ndani wanaendelea kuhojiwa na siwaachii, na kula sahani moja na wao, wanaendelea kusokotoa kuwataja wenzao ambao wanashiriki nao katika wizi huu. Lengo ni kukomesha kabisa mchezo huu mchafu ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameita hatavumilia upumbavu huu. Na mimi nasema huu ni uchizi, na mimi sintakubaliana na uchizi wa design hii. Ninachotaka ni Dar es Salaam ibaki salama. Mtu akiwa na chombo chake akipaki mahali aenda akafanya shughuli za kujiletea maendeleo, shughuli za kiuchumi, akirudi akute gari yake iko salama, na sio huu mchezo unaofanyika. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu waandishi. Ile gari iliyoko pale Noah ni gari ya wezi ambayo inatumiwa sasa, kila wanapochukua vifaa vya wizi wanaweka kwenye gari ile. Kwa hiyo wanaitumia kama sehemu ya kubebea mali zilizoibiwa. Kwa hiyo tuko kazini, mafanikio ni makubwa, na niwaambie tu nina 49 mpaka ninapoongea hapa. Nina 49 hao ambao wanashiriki kwenye wizi, lakini wale ambao wanapokea mali za wizi tunaendelea nao, tunaendelea kuishi nao, tunaendelea kuwahoji, wanaendelea kutoa ushirikiano. Asanteni sana, labda muweze kuviona tu vihusika hapo, muione gari ninayoizungumzia. Kifupi niwashukuru sana wananchi ambao wanaendelea kutoa taarifa fiche zinazopelekea tufanikiwe kuwakamata wahusika kwa urahisi. Lakini wote wadau ambao tunashirikiana nao, kamati za ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wetu, zote zimeunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda sawa. Ninaendelea kualika vijana wangu wa vikundi vya ulinzi shirikishi waendelee nao kuwa jicho letu mahali ambapo hatupo. Wakiona mtu anafanya chochote ambacho kina changia wizi huu, uhalifu huu, basi watoe taarifa ili tuweze kufika mahali pale tuwakamate wahusika, na mwisho tunataka Dar es Salaam iliyo salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.